8 hadi 22. Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlikuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu mliokuwa mbali na amani kwao waliokuwa karibu. Maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Tumejengwa juu ya msingi imara. Msingi imara. Wa kitabu cha Efeso ni kitabu ambacho kiliandikwa na mtumishi wa Mungu Paulo akiwa gerezani. Wakati yuko gerezani anaandika kitabu hiki kuwatia moyo kanisa liko kule Efeso, ambako leo tunasema ni Uturuki. Kwa sababu ya changamoto zilizokuwepo kanisa baada ya kuwa limemwamini Kristo, au wale watu walioanza kumwamini Kristo wakati wa Paulo anahubiri Injili, hasa ile safari yake ya kwanza ya utume. Kusoma tu ile Matendo ya Mitume 13 pale. Wakati Roho Mtakatifu amesema tengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Walikwenda wakasafiri safari yao ya kwanza kwenye mwaka 48 mpaka 49 pale BK. So wakati wanahubiri walikutana na mtu mmoja, madhabahu moja ya Mungu mmoja anaitwa Artemi. Na kwenye Kiingereza wanatumia jina Diana. Kwenye Kiingereza wanatumia jina Diana. Kwa hiyo Diana inatokana na miungu ya Waefeso. Sikia Diana, Diana, kwa hiyo ndio chimbuko. Ni nzuri kuita kama kuna kalafudhi fulani kama unajisikia vizuri, lakini chimbuko lake ni mungu mke wa Efeso. Alikuwa amejenga vihekalu vinatolewa sadaka. Sasa wakati huu Paulo anahubiri Injili ya Yesu Kristo aliye juu ya miungu yote, zaidi ya Artemi aliyesujudiwa. Artemi alisujudiwa, alikuwa mungu mke, anaheshimiwa, anatolewa sadaka.
Na wapo wahudumu kabisa wamejenga vihekalu vya Mungu huyo kumtolea sadaka. Siku moja nilifundisha hapa nikasema umuhimu wa ibada. Kagusa tu kidogo kuhusiana na madhabahu kwamba ibada ni kusanyiko takatifu la watu, hasa kwetu kusanyiko la watakatifu kwa watu wanaoamini Kristo, pale wanapokusanyika kwa lengo la kumwabudu yeye, na ibada hiyo hukamilishwa na sadaka. Kagusa kidogo pia kwamba hata ibada za mashetani hakuna ibada pasipo sadaka. Hakuna. Sasa kule pia walikuwa wanafanya hivyo ibada, wanatoa sadaka zao, wanamheshimu Mungu wao. Historia inaonyesha lilikuwa tu ni kimondo litoka juu angani likadondoka katika eneo la Efeso pale Uturuki kwa leo. Na wakati kwa sababu ni moto, ni material ya masayari, linameguka tu linakuja lina moto kweli kweli. Sasa likashuka pale, wakati linatua ardhini pale, wakati endelea kupoa, likatengeneza umbo la mwanamke ana matiti 36. Wakaona huyu ndiye Mungu mkuu aliyetoka juu, ana matiti 30 na ngapi? Anastahili kutengenezewa ibada. Sasa wakati Paulo anasema huyo sio Mungu, ilikuwa ni wakati mgumu sana kwake. Ilikuwa wakati mgumu kupigwa mawe, kupata shida sana kwa sababu ya kupinga Mungu yule. Sema yupo Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi, zaidi ya hili ni Mungu lenu hili. Ay, ay, ay. Vita ilitokea kubwa sana, adha kubwa sana. Sasa wakati anaandika, anajenga kanisa. Sasa baada ya kumaliza amehubiri, ametoka, amefukuzwa hivyo. Baadaye anaendelea kazi ya Mungu kwenye Matendo ya Mitume 16 pale anampata Timotheo. Anaona shuhudiwa vizuri na watu waliotoka Listra na Ikonio. Anafaa sana. Sasa kwa sababu ya mwingiliano wa tamaduni za watu, Wayahudi wanashika Torati sana. Wanashika Torati. Kwa hiyo wametawanyika, wengine wafanya biashara, wengine hivyo. Basi wanametawanyika fika kule. Akasema huyu mtu ananifaa kwa kazi. Kakubali amtahiri akiwa mtu mzima, ili atakapokuwa mchungaji ule uingiliano wa tamaduni isiwepo mipaka, kwa sababu Wayahudi kuhani lazima utahiriwe, rafiki yangu. Tohara mra lazima ufanye. Akakubali, ndo akawa mchungaji wa Efeso. Akafanya kazi ile katika wakati mgumu sana. Ukisoma tu nyaraka za Paulo wakati kwa Timotheo, ni faraja sana kumjenga katika mafundisho. Anapinga sana mafundisho ya nabii wa uongo. Waliinuka wengi sana kumshambulia. Ni wakati mgumu unapokuwa unafanya kazi ambapo kuna upinzani wa miungu ya watu. Ni wakati mgumu sana unapokuwa unafanya ibada ya maombi kwenye eneo ambalo lina miungu ya watu. Inatutia wakati mgumu sana unapokuwa kwenye upangaji, unapokuwa unafanya ibada ya maombi kwenye nyumba za watu, unaharibu mambo ya watu. Ni wakati mgumu sana. Kufukuzwa, wengi wametolewa humo, wamefukuzwa, na wakati huo hujapata uwezo wa kuweza kupanga au kupata nguvu ya ghafla uhamie sehemu nyingine. Sasa unapoomba unaharibu vitu vya watu. Wengine wametengeneza kutega kitega uchumi, kwa maana anayepanga humu ndani asifanikiwe. Yaani unatoa kodi, unapita kwenye muhenyo, unasota, siku zikikaribia unaingiza hela, unamaliza kwenye kodi, unaingia tena, yani hivyo hivyo. Yaani usipojanjaruka aidha kuharibu au kuhama, utabaki kwenye mazingira hayo ya mark time. Ne, unachezea mule mule tu, huwezi kupiga nini. Sasa anaandika kulijenga ile kanisa kuhusiana pia na upinzani uliokuwepo na ulioendelea. Kupinga sana mafundisho ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ilikuwa ni upinzani mkubwa sana enzi hizo. Yesu amefufuka. Wanikolao na Wayahudishaji wengine walisimama kwa andiko kwenye Mathayo 28 ukianzia ule mstari wa ngapi pale? Naomba nipafikie kidogo. Nipafikie kidogo tuweke mambo yake sawa. Mathayo 28. Tuanze ule mstari wa 16 mpaka 18.
Sorry. Hapana hapo. Tuanze mstari wa 11 hadi 15. Anasema hivi: nao wale waliokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hilo likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutaondolea wasiwasi. Kwa hiyo wao walitembea na neno hivi, Yesu hakufufuka. Walikuja kumuiba siku ile, wanafunzi walikuwa wamelala. Lilienea kwa muda mrefu sana, ilikuwa changamoto ngumu sana sana, mpaka wakati wa Paulo, mpaka wakati wa Yohana. Yohana huyo pia amefanya huko kazi ya Efeso, ameandika kile kitabu cha Ufunuo akiwa kule Efeso. Huko miungu wengi, wadurishaji wengi wanapinga mafundisho ya kufufuka kwa Kristo, wanapinga. Walitembea na hilo andiko. Yesu hakufufuka, ni waongo. Paulo mwenyewe alikuwa anaua watu, asema huyu ni muongo. Huyu ndo alikuwa anaua watu, wewe eti Yesu ameshafufuka, anaye amemtokea ni muongo. Kura ngungu za kutosha. Pigwa sana Paulo. Siku moja akatwaliwa, pigwa kabisa mpaka akazimika. Akatwaliwa mpaka akaona mbingu ya tatu. Asema ameona kuna maneno kule haijuzu mwanadamu kuyanena. Yaani hairuhusiwi kuyanena. Yalikuwa siri toka nyamazana. Si kwamba niona mtu kwa alikuwa katika roho sijui, alikuwa katika mwili sijui, alikuwa ni yeye baada ya kile kipigo. Alikuwa amezimika kabisa. Sasa anawalijenga kanisa lile kwamba wasiwe na wasiwasi yoyote ile. Ni kweli yawezekana wakati wa mazingira yale Torati ilikuwa bado inaendelea na nguvu sana, na ndivyo mazingira yalivyokuwa. Anaingiza wazo la neema ili kuwafungua ufahamu waelewe si kwa matendo ya sheria mtu kupata wokovu, bali ni kwa neema ya Kristo Yesu. Kwamba ni neema, mpata neema tu. Neema kwa neno la Kiyunani wanasema dikaio, manake ni kustahilishwa kwa mambo ambayo hustahili kuyamiliki, hustahili kuwa nayo. Yaani kwamba makabila yote hapa tuliopo hapa na wale ambao wanaenda kumsikiliza Yesu Kristo kwa njia ya kweli, wote hao wamestahilishwa kupata huo wokovu bila kubaguliwa matabaka, makabila, ili makabila yote yawe ya Kristo, watu wa lugha zote za Kristo, yasiwepo yale matabaka. Tena kwenye kitabu cha Yakobo ameyazungumza sana matabaka na watu wanaokalia watu vikao. Anasema hivi, wana ulimi usioweza kufugika. Ukiangalia vizuri, yani kuna vituko vingi sana ambavyo watu walivifanya. Wanajihesabia haki, hamna hata Wagalatia, hamna kuokoka bila matendo ya sheria. Hasa kwa wanaume lazima ufanye tohara. Ukiokoka ili uone kwamba umeokoka lazima ufanye tohara, lazima. Kutahiriwa na kutokutahiriwa si kitu, bali katika roho. Kwa nyakati zetu za leo ni usafi tu, wala hatuwezi kutuhesabu kwenda mbinguni. Ni hali ya usafi tu kama basi. Lakini iwapo watu kule basi wana magovi yao. Daudi aliyakata wakati anapewa mtihani huo. Kata magovi ya Filisti niletee hapa magovi 200. Ilikuwa sio mchezo. Ilikuwa sio mchezo. Sasa hayo yalikuwepo, na sasa zinakuwepo changamoto ya namna hiyo kwamba lazima kuokoka kwa sheria, bila kushika torati hakuna kuokoka. Anasema mmeokolewa kwa neema. Mlikuwa mmefarakanisha na Mungu. Mlikuwa mfarakanishwa na Mungu mkiwa mbali. Sasa Mungu huyu amemleta Kristo Yesu awe mpatanishi kati ya watu waliokuwa mbali na walio karibu, wawe mtu huyu mmoja, ni katika Kristo Yesu, kwamba sasa mnapatanishwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa kifo cha msalaba wake pale msalabani. Pale msalabani alivyokufa Yesu, likachanika lile pazia lilokuwepo lilopatenga patakatifu na patakatifu patakatifu, likachanika kutoka juu mpaka chini. Watu wakawa na uhuru wa kupatazama hali halutare huko.
Tulikuwa tumeweka nini sanduku la agano. Walikuwa wanaenda makuhani, mkuhani mkuu mara moja tu kama wakapaona na hawakufa siku hiyo. Ilikuwa ukipaona tu unafariki. Kuhani akienda naye bado amechanganyana na mama kuhani anafariki. Kama hajasameheana na mwenzio anafia huko huko. Sasa hiyo neema kwamba sasa watu wawe huru. Wawe huru. Kwa ukishaokoka tu, kuanzia muda huo unahesabika kuwa mtoto wa Mungu kwa njia ya imani, kwa kuliamini jina la Yesu. Ili sasa uwe huru muda wowote, wakati wowote, kama una mahitaji, kama unatamani kufanya ibada, usifungike. Hata kama uko mbali na mahali pa kuabudia, bado Mungu hata huko huko huwa anasikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani hata kama umesafiri kwenda mbali, kule tembea na Yesu wako, huwa yuko moyoni, huwa anasikia. Uwe huru kumuita yeye asikiae. Jina la Bwana libarikiwe mno. Ukikaa ukijua kwamba tumejengwa kama wale walivyojengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu pembeni, na sisi ndivyo tulivyo na kanisa la leo. Yesu ndiye aliyehubiriwa siku zile na ndiye anayehubiriwa hata sasa. Kwa hiyo ukisikia mafundisho mengine yanaenda kutengenezea mazingira ya kukutoa kwenye msingi huu ya mafundisho ya mashetani na kuleta na vitambaa yanafundishwa na kuleta keki, alafu ule keki utembee na muujiza wako, huo ni upotofu na udanganyifu mkubwa. Tunalitangaza jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jamani, barikiwe sana. Hili jina tumepewa jina. Likitajwa jina hili, ulimwengu wa roho unatambua limetajwa jina hatari. Nakwambia mambo yanaharibika. Wanapoweza kuinuka watu kwa ajili ya kulishambulia kanisa, halitaweza kutetereka, maana amelijenga chini ya mwamba. Mwamba imara ni Kristo Yesu Kristo aliye hai. Liko chini ya mwamba imara na misingi ya kuzimu haitalishinda. Nasema tusimame imara kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Haleluya. Huyo Yesu Kristo aliye hai ndiye tunayemhubiri leo. Ukisoma vizuri Yohana sura ya 8 31 32, Yesu anazungumza wale Wayahudi, anawaambia hali halisi waliomwamini kwamba nyinyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, hiyo itaweka huru. Uwe huru. Mashaka mashaka hayo achana nayo. Ukiona vitambaa vina hey, haleluya. Watu 2000 wanadondoka chini, unasema huyu ndio upako huu. Naona mpaka na wewe kichwa kinachanganyikiwa. Kule kwetu naona Hebron hapa upako umeishi. Iko hivi. Huko upako original hapa. Upo. Sio nikwambie kidogo. Waliokuwa wagonjwa Yesu amewafungua. Dada mmoja alikuwa amejaa maji kwenye mapafu mwaka mzima. Wanaenda kutoa. Yesu alimfungua akapona hapa. Kuna watu walikuwa ni matasa. Yesu amewapona kwa jina, ameponya kwa jina lake hapa. Kuna watu walikuwa duni, leo wanamiliki nyumba zao. Changamoto ni kwamba mafundisho unayopokea yakoje? Maswala ya kupokea gari, pokea nyumba, wewe sio mbwa wa sandakarawe. Siku yetu kule tunakuwa na mbwa wa kulinda kwenda kufanya mawindo huko polini. Chakula tuwekee kwenye chombo, tunawarushia wanadaka. Huyu anayedaka vizuri bila kukosea yuko huyu vizuri sana. Unaona mtu wewe ambaye unamsimamia unajisikia vizuri. Sasa watu wamefananishwa kama mbwa. Pokea, na pokea. Pokea gari, na pokea. Unafikiri linajileta? Yaani hilo gari linajileta kweli kwa kupima tu, hata ya akili kutokwenda darasani tu. Au yani watu shangae sana kwenda kucalculate. Kwa kupima tu linajileta. Hiyo nyumba nani inajihamisha ije mpaka uipoke, inatoka wapi hiyo nyumba? Nani aliyejenga? Yaani kwa kitu ya kawaida hivyo ndio watu wanataka maigizo na madoido. Hayo ndio yamejaa kwenye mtandao. Ya. Tena ngine maroho ya utambuzi. Wapo wengi. Unafikiri huyu ndio mwenyewe kabisa amesema kweli yote kabisa, shida zangu zote iko hivi. Kinachosema sio yeye, ni roho la utambuzi limetambua watu wa kanda ya ziwa walisharogeka sana, walishajaa hofu. Kwa hiyo akishagusa tu pale unajua kabisa huyu ndio mwenyewe nabii kabisa baba, yani mpaka unashuka. Sasa pokea, anapokea. Mwingine akanusurika kubakwa. Simtaji. Nusurika kabisa.
Aliteseka, amehangaika, mtu wa kienyeji imeshindikana, kazi, yani anapata kazi sawa, anafanya shughuli zake, anajiingiza kipato, hela inaisha tu pasipo matumizi yanayoeleweka. Ile tu imeisha tu. Ikaa chini haelewi imetumikaje. Kwenda kwa nabii anamwambia nataka nikuombee maombi ya kinabii. Alafu alikuwa ni mwanamke, lala chali, mimi juu yako. Inaingia akilini hiyo, ndio maana na akafungua vizuri, maandiko yameandikwa hivyo hivyo. Elisha akapanda juu ya bibi yule marehemu yule. Kwa hiyo kichwa kwa kichwa, pua kwa pua, goti kwa goti, ili akuombe utabebeshwa mimba ngoja. Yani hivyo. Hivyo. Yani hata kufikiria tu Hamna. Biblia inasema mtaweka mikono nyinyi ulale juu yako tena. Hamna, hamna. Hamna. Hayo. Kingine kinachopelekea watu wafikie huko, hawataki kuambiwa ukweli. Kwa sababu hiyo Mungu ameacha roho ya upotevu ili waamini uongo. Hawataki kuambiwa ukweli. Ndugu yangu, mafanikio yanakuja kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza ni kufanya kazi kwa bidii na kwa malengo. Njia ya pili na kwa kuomba siku zote bila kukoma. Ya ndio njia. Ufanye kazi, una akili timamu na mikono, fanya kazi kwa bidii, kazi ya halali, ujiingize kipato, lakini uombe pia. Huko kuna vita vingi, Mungu akufanikishe malengo unayo. Haiji kwa kudaka, sisi sio mbwa. Toka kwa huko kwenye mitandao huko, wengine sasa bwana mnaona ile nabii yule, nabii yule. Unajua hizo anazowarushia hizo zingine zimetoka wapi? Niende kwenye mstari wa Mathayo 18 mstari wa 16. Tarisome hapo kitu kimoja hapo, tuendelee. Biblia inasema hivi. Nimechanganya mstari ni Mathayo 16:18, sorry. Biblia inasema hivi. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Itokea Yesu anafanya utafiti. Anaita wanafunzi wake, swali zuri tu dogo sana. Hivi watu wanamnena mwanadamu kuwa ni nani? Swali dogo tu. Anasema wengine wanasema ni yule nabii, wengine wanasema Yohana Mbatizaji, wengine miongoni mwa manabii. Na nyinyi mwanena kwamba mimi ni nani? Petro alikuwa na kwenye haiba tumesoma anakuwa kwenye haiba ya sanguine. Alikuwa mwepesi wa kuzungumza sana, alikuwa msemaji sana. Wewe ndiwe Kristo mwana Mungu aliye hai. Akasema alimta Yohana mwana, na kuna jina alisema nini? I say bado andiko liko hapa, siwezi kuiwanganya. Nirudi hapa. Nirudi mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, wengine mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona. Hey. Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yaani pale pale theolojia tunasema alitumia neno rema. Rema ni ule ufunuo tu wa ghafla pale pale afu akatamka hivi, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa kusema vile Yesu akamdhihirishia hivi, si akili za kufunulia wala damu na nyama, ni Baba yangu. Ndo anakuja sasa kwamba nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa. Sio Petro ndiyo mwamba, hapana. Kwa Kiyunani Petro inaitwa Petros, ni jiwe ambalo sangine limemeguka kwenye mwamba, au lina asili ile ile tu, lakini mwamba ni Yesu mwenyewe, anaitwa Petra. So Petro ni Petra.
Ni limwamba ambalo limeenea huko na huko, ni limwamba likubwa. Asema hivi, wewe ndiye Petro, najua mwamba huu, maana wewe ni jiwe, lakini mimi ni limwamba. Sasa kanisa langu nitajenga kwenye hili limwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu pamoja na mashetani na mafundisho ya uongo, maroho ya mauchawi na sampuli zote zinazofanana na hayo. Yote hayo inaitwa milango ya kuzimu. Sasa nimetoka kuzimu, niliona yani anaozaka kwenda kuzimu. Hii yani ndio amemjaa. Sasa wakati wa kitabu cha Wakolosai 3:16 wanafunzi pia wakutana changamoto hizo. Paulo akafunuliwa na kuandika hivi, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo ambalo pia huko anarejea kama andiko la kwenye Yohana 8:31-32, kama Yesu alivyoambia wale Wayahudi waliomwamini kwamba nyinyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaifahamu hiyo kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Yaani maana yake huu msingi wa mitume na manabii yalikuwa ni mafundisho yaliyokuwa ni halali ya kumtukuza Kristo Yesu, kwamba manabii walimtaja Yesu na mitume walimtaja Yesu na matukio yale yaliyotamkwa na alishatimia. Sisi ni mashahidi wake. Wakati kanisa linapoendelea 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 kukua, leo tuko Mwanza, kanisa la Hebron iko hivi. Sisi ni mashahidi wa Kristo, na watu wakituhoji maswali, ushahidi ni wa kuona au ni wa kusikia? Sisi tunasema hivi ni ushahidi wa kuamini. Sisi tunaamini pasipo kuona. Ushahidi wa kuamini. Na kama naona unataka kuamini, ziangalie kazi zinazotendeka kwa jina la Yesu. Ukishaona hivyo, ile kazi ambayo haina michanganyo, sio wote wanaotaja jina la Yesu kwamba wanafanya kazi kwa uhalali, hapana. Sio kwamba watu hao wana upako wa kweli kutoka mbinguni, hapana. Wana upako wa giza na ufalme wa giza unafanya kazi. Japo ni madhabahu ya Mungu, anatajwa Mungu, lakini pia Mungu huyo anatajwa kwa kufunikwa funikwa. Zaidi sana anatajwa Baba. Huyo Baba ni shetani mwenyewe. Narudia kusema, ukisema mtu baba baba baba, na yule anayetaka ule ubaba, ujue hivi ni anaabudiwa shetani mwenyewe kabisa. Mtu mmoja anamtaja baba hata kwa kuimba vizuri vizuri, anampambama baba. Anavyompamba vile, wewe unadhani ni baba wa mbinguni. Wakati Yesu anasahihisha mafundisho, anaambia hivi, msimuite mtu baba duniani, mnaye baba aliye mbinguni, naye ni baba yenu. Anachozungumza si kwamba mkatae baba yako Mzee Deus, kwamba Mzee Deus kwa kweli nilisikia neno la mchungaji, kuanzia leo sio baba. Umekosea kosa kubwa sana. Mzazi wako ni baba. Kilichokuwa kinazungumzwa pale ni kwamba hivi watu wasibebe uungu. Kwa hiyo roho ile ya shetani, kwa sababu haionekani, shetani haonekani, anawaingia wale watumishi wake, wanavaa ngozi ya kondoo kabisa, kumbe ni mbwa mwitu wa kale, ombeba ubaba wa shetani. Sasa ili hayo uepuke nayo, ili hayo yasikukumbe, lazima ubaki kwenye neno la Mungu ambalo ndio msingi imara. Hili neno linatufanya tuwepo leo. Hili neno linatukuza imani zetu. Hili neno linatubadilisha, linatufanya kuwa wapya kabisa kabisa toka ndani. Ya kale yanapita, yanasahaulika, yanakuwa ni mapya. Yawezekana kuna mambo yanakusonga, yawezekana kuna injili zinakusonga, na kuna jamii ya watu wanakusonga kutokana na misingi ya imani ulionayo. Iko hivi, uko mara sahihi, wala usitetereke. Ile milango ya kuzimu haitakushinda kama ukijua ya kwamba tumejengwa juu ya msingi imara. Kama ni msingi imara, hakuna weza kuutikisa mpaka Bwana atakapochukua kanisa lake. Alafu watakaobaki duniani watakutana dhiki kuu ambayo haijawahi kutokea mfano wake. Bwana sasa tumejengwa juu ya msingi imara. Mafundisho hayo yaendelee kulisaidia kanisa. Kama kanisa la kwanza walishirikiana kumega mkate pamoja. Leo mkate ni neno la uzima. Tunashirikiana kusaidiana. Kinachokifahamu ni kushirikishe, unachokifahamu ni nami nikipate. Tujengane, mwili wa Kristo ujengwe. Maana Mungu ametoa vipawa mbalimbali na huduma mbalimbali kwa kusudi la kujengana, kukamilisha mwili wa Kristo, kazi ya Mungu itendeke.
Sasa msingi huo watu sasa hivi wana masikia utafiti na macho uchunguzi sana. Hivi hili neno ni kweli? Hapana. Hao nakuwa mguu mmoja ndani, mguu mmoja kule kwa nabii. Napenda majina makubwa wale jamaa. Penda majina makubwa acha kabisa. Yaani kitaja nabii mpaka unaona yaani sio ametajwa si nani. Kubwa kabisa ndio anataka hivyo. Anatembea kwa heshima kabisa, wanafuta na kiatu. Niona mtu mmoja mchungaji kwa anatuonyesha kwenye simu. Jamaa limekaa lilumkia kwenye pipa la maji. Afrika ibuka hivi. Lilipotokeza hivi wale wafuasi sasa wana eti yale maji ni ya upako. Inawabandika maji yale ya upako ya ambayo nabii ameyaoga. Wakati niko kule kisiwani tulikuwa tunapiga mbizi. Kibuka hivi natokeza kidogo. Lakini kilichofanyika kule ziwani, si nikwambie, tulikuwa tunajisaidia humo humo. Yaani wale wa ziwani wanaelewa. Unasogea mbele kidogo hivyo unapiga mbizi. Unajisaidia ndani sekunde fulani unatoka huko. Umeacha nayo. Oh, wale wa ziwani naamini wanaelewa hilo. Unaona babu huyu hapa anasema ni kweli kabisa. Humo humo. Hata yani haja zote kubwa au ndogo unajisaidia humo basi unaacha nayo. Au unafanya ushuzi unaharibu hali ya hewa. Sasa ukitafakari ile jamaa lile na majasho, pengine alifanya ushuzi humo, unapata upako. Jamani, na kushauri simama imara. Na kushauri usipepesuke kwa hila za watu. Yawezekana kuna swali ni gumu hujalipata majibu yake. Baki na uvumilivu. Yaani usitetereki kwa sababu tu haujajibiwa. Alafu kimbizana kwenda kujibiwa kule, utapotea njia. Hii njia imesonga. Ni nyembamba imesonga. Kuna changamoto nyingi zipo. Lakini lazima uvumilie mpaka mwisho. Sio upepesuke ubabaike. Ili mtu aliye kwenye msingi imara yapokee yale, anahitaji kuwa na uvumilivu. Ndugu yangu, yule dada alisema hivi, miaka 10 hajapata mtoto. Akalipookoka wakati mchungaji Majembe Makale anahubiri. Tuko pale hivi mkutanoni pale. Pale Miembeni. Akaokoka. Kumbe ana dhiki, ameshakunywa madawa kutosha, hamna. Madaktari wamepima basi hamna. Hakuna majibu. Akonye wokovu mwaka mzima hana majibu. Akatushirikisha. Kama alivyoshuhudia hapa, tulimwombea kwa jina la Yesu. Leo ana watoto watatu, sema amen. Watoto watatu sio mchezo. Fikiria muhenyo wa dharau na dhihaka alizokutana nazo kabla ya kupata mtoto. Mwingine alisimangwa na mama mkwe. Anambia hivi, alifunga kigoda mgongoni. Kafunga vizuri. Nyamaza mjukuu wangu, maana mama yako amekata kumzalia mtoto. Anabembeleza kale ka kigoda. Utafikiri ile hali aliitaka mwenyewe. Watu nadharaulika ndugu yangu. Mtoto na nyamaza mjukuu wangu. Ile kigoda ndo mjukuu wa yule bibi, yule mama yule. Kwa hiyo ile kigoda linamuita yule mama ni bibi. Unaodhalilisha watu. Yaani yule mtoto wake wa kiume ndo alilizaa lile kigoda. Kwa hiyo mama akazaa mtu, mtu akazaa kigoda, mtu akaoa mtu akazaa kigoda. Dharau kubwa sana. Hayo maumivu kama hayo, mtatuzi wa hayo matatizo anaitwa Kristo Yesu aliye hai. Ndiye anataja habari zake mchana wa leo ya kwamba tusipeperushwe kwa chochote, tubaki kwenye msingi imara tuliojengewa, mafundisho ya kweli yanayopinga dhambi na yanayokupeleka mbinguni. Achana njia zingine za kukufunika funika na kwambia hao wanakupoteza. Heri anayekwambia ukweli, heri anayekupasulia waziwazi ili ufanye maamuzi mwenyewe. Na merikeli inapinga dhambi 100%. Nitahitaji habari njema, nitampinga shetani na wale wanaotenda matendo yake, nimtangaze Kristo Yesu asiyependa dhambi. Anataka watakatifu walioko duniani tuishi maisha matakatifu, ajivunie kanisa takatifu, ajivunie vijana wazuri, Ajivunie wa mama, ajivunie wa baba, ya kwamba ni watakatifu. Watakuja siku moja watwaliwe. Ni wale ambao wanakubali kuishi maisha matakatifu, wameikataa dhambi, wamekataa mabaya, wamesimama imara kwenye msingi imara usiotetereka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kristo Yesu hataki dhambi vyovyote. Nikisema Marekani inafukuza watu, huyo ni mwongo tena, aitubie hiyo dhambi. Ni mwongo totally. Marekani inafukuza watu kwa sababu napinga dhambi. Mimi nilishafukuza mapepo ya kutosha hapa, sio watu. Akisema Marekani inafukuza mapepo, 1% ni kweli. Mimi nifukuza watu kwa sababu akitaka kuondoka ataondoka, huyo si wa kwetu. Biblia inasema kweli. Wametoka kwetu ili wafunue kwamba si wa kwetu. Wa kwetu ni wale wanaokubali maonyo. Maneno ya Bwana, kila neno lenye pumzi lafaa kwa mafundisho, kuwaonya na kuadabisha watu makosa yao. Wakikubali kupona, tunakwenda nao mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nitaipinga dhambi, nitausema ukweli, hata kama nikifa nitangulie kwa Baba. Nasema kabisa 100%. Kwa kunaposema ukweli na ni adui wa watu. Naelewa 100%, kuna watu wanachukia, lakini nimejengwa kwenye msingi imara. Neno linasema nini? Ndio nalihubiri hilo neno. Kama hataki kufuata mafundisho ya mashetani, usifate. Unaishia pabaya. Umekesha kwenye mitandao usiku kucha mpaka ndani pameshabunguliwa, hauna wokovu. Kuna mafundisho ya mashetani unayatazama kwa macho ni mengi sana usiku kucha. Niko na simu nzuri, ila matumizi yake sio mazuri. Unafuatilia, unalinganisha mafundisho fulani, ya bora huyu huyu, ya huyu ndio mwenyewe huyu, yatakumaliza. Kaa vizuri na Yesu, soma neno. Umetatanisha, tuulize. Yaani kwa hapa nimepiga theolojia kwa makusudi. Mwambie Mungu, ngoja nijitese, nisaidie. Nikasaidie watu wanaofaa kusaidiwa. Ameniambia Yesu, nikawasaidia wanaofaa. Akijifanya ni mjuaji na achana naye. Silazimishi mtu, na usema ukweli ili mtu amue mwenyewe. Na ihubiri habari njema, tusimame imara, tutetereki. Nasema wenzangu mnaopondwa mawe, simameni imara, Yesu yuko pamoja na sisi. Unaodharaulika kwa mnajifanya mko rohoni, simama imara, uko na Yesu. Siku moja muone Yesu wako, siku moja muone mafundisho mazuri, siku moja muone Yesu Kristo unayemtumikia usiku na mchana, na hali zote unazokutana nazo, Yesu atakuwa pamoja na wewe hadi ukamilifu wa dahari. Sema amen. Haleluya. Yaani huyu Yesu ni mzuri. Amewafanya waliodharaulika waheshimiwe. Waliofukuzwa kazi Yesu amewarudisha kazi yao. Waliokataliwa Yesu amewakusanya. Wengine kwa wafai leo wanafaa. Na kama alikuwa ni wancho leo ni marushesha imeshaonekana. Wewe acha Yesu huyu bwana. Anaheshimisha watu waliodharaulika, waliokataliwa kwa sababu ya mafundisho ya kweli. Wengine walitengwa na dini zao. Kwa maana kwenye dini ya wajinga wanaolialia. Tujapoonekana wajinga, hatutapotea katika njia hii. Tupo tunaosimama imara. Wapo wazee wetu wametangulia, wengine bado tunao kwenye safari hii, hawajatetereka. Lazima tuige imani yao, tutembee katika msingi imara bila kutetereka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wainjilisti Bwana wainue, walimu wazuri Mungu awainue, waombaji Mungu awatetee, waimbaji wazuri muimbe nyimbo za kumtukuza Bwana. Nakwambia Yesu ni Bwana, Yesu ni Kristo. Huyu Yesu ndiye Kristo, ndiye Mwokozi, mpako mafuta wa Bwana. Amesema tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Hatuhitaji takataka zingine, acha zipite na uvumi wao. Tumejazwa Roho Mtakatifu, anatufundisha na kutujulisha na kutupa mipaka ya kutembea na kutupa hekima ya kuzungumza hata kwenye changamoto ngumu. Anatupa neno la faraja, tunasonga mbele. Tunapita kwenye wakati mgumu, tunasonga mbele. Tumelishikia neno la Bwana, tumekubali kuwa wanafunzi wa Yesu, tuendelee kuwa huru kweli kweli. Hatuwezi kufungwa na mafundisho ya mashetani, maana waliibuka siku zile, leo wako nyakati zetu, wamefika mpaka na Mwanza, wamefika Dar es Salaam, wamefika kule Mbeya, wamefika Dodoma. Nimeona kwa macho yangu wakifanya miujiza mikubwa ya udanganyifu wote, lakini si kweli, sio kweli, sio kweli. Wanafundisha mafundisho mengine, wana injili nyingine. Paulo anasema mtu akija kuwafundisha injili nyingine na laaniwe, awe malaika awe mwanadamu, akifundisha injili nyingine ndio hizo, naona fuatana na miujiza.
Nimeona watu wengine tanga tanga wana mateso sasa hivi. Mimi na yeye mateso na naitaka muhenyo. Wana mimba zisizozaliwa. Ana mimba mpaka ameshakuwa mzigo na hawezi kutua. Nikuta mara fulani akafanikisha kuzaa mtoto. Mara fulani kwa maeneo ya kuimba kuimba huku. Hataki kusikia habari njema za Yesu. Hataki kuambia ukweli, anataka miujiza ya bandia, afu ya haraka haraka. Na bahati nzuri ana gari nzuri mama. Yaani acha kabisa. Kioo ni tinted. Anashuka kidogo ndo anakuangalia kwa mkono kidogo. Mwaka na gari naye ana gari. Ila hawana mtoto. Wamemtafuta sana. Wakampata mtoto bandia. Kaweka binti wa kazi, mtoto sasa amekuwa kwa kidogo ile mtoto. Kama vile yani kama vile miezi 8 hivi, kitu kama hicho. Sengine namwacha na mama anakuja kunyonyesha hivyo. Na binti wa kazi, kwa mujibu wa maelezo yule mtu wa Mungu aliniambia, binti wa kazi siku moja ameshamaliza kudeki vizuri, amemlaza kwenye kile kitanda cha mtoto. Kuna wale wenye watoto, wengine wana vitanda vya watoto. Mtoto anabadilika kuwa joka chatu. Binti wa kazi anaangalia, naona mauzauza au ninaona ukweli. Akajitahidi, katulia. Kuna kilichoendelea. Wakati ametulia, joka akapiga chaba, akapiga hivi kule kule. Angalia huko hamna. Geuza usalama, je upo? Angalia kishingo inakuwa hivi. Usalama uko sawa. Akaisha hapo usalama kuna nini niona. Akashuka kitandani. Ashuka akasogea kwenye kile chombo cha kutunzia maziwa. Sisi vijijini tuna kamba imesokotwa sokotwa hivi, kama wavu wa kuchezea mpira wa vijijini. Sasa wa mjini sijui mnatunzaje. Basi akanyoka, piga maziwa kutosha, piga maziwa kabisa kabisa, akashuka, akarudi tena, akabadilika kawa katoto. Kapiga mama, akapigwa simu, mama fulani, na kwamba uje nyumbani, kuna shida gani kwani? Mtoto analia, na kwamba uje nyumbani, kuna changamoto, kuna tatizo, niambie. Njoo, nitakuwa nikwambia kwenye simu, njoo. Ana gari mama. Akaaga akaja. Fururu, pipi pipi, wakafungua geti. Ingia ndani. Mama samahani. Mimi sijui nimeona mauzauza. Kuna nini tena? Huyu mtoto sio mtoto. Katukana sana yule binti. Tena usilete ujinga wako hapa. Mtoto umepata kwa gharama sana kwa nabii. Jinga sana wewe. Tukana kweli. Nilikuwa nakwambia tu hayo mama. Simu kanyanyuliwa kwa baba. Kaambiwa ubaya wa yule binti wa kazi. Kaita ile binti kuvumilia. Sasa hivi, nakuomba basi hata kesho wahi kurudi mapema, ukatishe tu safari zako kwenye saa fulani mpaka saa fulani uje. Kweli akakubali. Akatisha safari mapema, nani kazi mapema, akaja. Wakati pale, akamwambia sasa mama tutulie. Mama tutulie. Usivuguze viti wala vyombo, tulia tu, kama ni kwenye kamlango tulia tu. Ukaenda eneo ambalo hawezi kuonekana kwa haraka. Kama kawaida, mtoto joka muda ule ule wa kunywa maziwa ukafika. Kajigarusha kidogo kwenye kile ka kitanda na kagodoro na kashuka akadondoka huko. Kaanza kuhakikisha usalama kwanza ukoje. Kageuka na huko na kageuka. Kaona usalama akashuka. Fika pale kwenye chombo akapiga maziwa, kapiga maziwa akashuka. Kilichofuatia, yule mama akampiga mume wake simu. Afa akamwomba msamaha huyu binti. Kilichokifanya, wakachukua kale katoto. Kwamba hivi tumrudishie nabii bitoto lake. Akawaza hilo na kweli amejazibika kweli kweli. Tumrudishie, sio mtoto, sasa nimekuwa litoto. Tumrudishie nabii litoto lake. Akaenda akawaza namna ya kumchukua, maana ameona ni joka. Sasa hivi amekuwa sasa ni mchukue ni mtoto au likinibadilikia? Akajikaza. Hey, akabeba. Akapanda kwenye gari. Huko na yani nikifika nao fahamu kwa nabii.